Woyo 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 woyo.
What's poppin'? Karibuni tena kwa Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza,
Mimi naitwa Mkamburi na tulisema your stresses will disappear.
kama kawa kama dawa
We here, we there, we everywhere. Kwa hiyo make sure umelike, umesubscribe, afu umetufuatilia kote, usipitwe na uhondo.
kwenye mitandao jamani. Haya haya haya, mada ya leo inasemaje? Mada ya leo inasema mkiolewa msijiachilie. Mahusiano msijiachilie wanawake jamani.
Hello.
This is for you. This episode is dedicated to the raggedy bitches in marriage.
Hello.
Yaani umekukuta umeparara mtoto wa kike jamani, sijui kwaendaje. Yaani shida iko wapi? Eh?
If you know you're a rusty, raggedy ass bitch, sit your ass down.
Yaani imagine you were looking better before that relationship. Now sielewi yani hata mafuta kujipaka ujipaki.
Umeona hii challenge watu wanafanya, wanasema before marriage, when I was in marriage, alafu vile nikatoka.
Nimeiona.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Hey. Nikasema kweli jamani, hata sisi ambao tunataka kuolewa saizi, yani mwatuogopesha, tushashtuka kwa sababu ya looking good now. You want to tell me nikiingia kwenye hiyo ndoa nitakaa kama wewe ulivyo sahi?
Utakata tamaa kwenye ndoa.
Nakwambia
Nakwambia pengine sijui ni umenenepa, sijui ni uso umejaa chunusi, sijui ni nywele haziendi salon.
hata kuchana wachani, nakwambia ni madera tu, madera na yeye na yetwa nini, mayeboyebo, dera yeboyebo, dera yeboyebo. Mpaka nikasema
Maisha. Hey.
watu wanasemaga whoever is doing PR for marriage is not convincing us at all, kwa sababu the PR itself, tukaweka poster girl, wewe ukaambiwa describe the typical woman, how she looks in a marriage, ni hilo dera na yeboyebo, vimeishia hapo.
So kama mtu yupo single, ukiwa single una raha yako.
Yaonekana hivyo, mi sijui da. Anyway, haya tuanze.
Lakini kunao hapo kwenye ndoa na wana glow up kweli.
Tuone ona glow sasa. Sijui kama tofauti ni unavyojibeba mwenyewe kwenye ile ndoa, unavyojichukulia we mwenyewe ama ni nini.
No, tofauti ni huyu ambaye umeoana naye.
Da, anakupitisha
Kuna watu by default they are called energy vampires.
we,
Umepatana naye, all that person does is suck the life out of your soul.
yani mpaka ukajisahau kabisa.
Ndio, pengine anakupa pressure, pengine hauna raha, pengine unang'ang'ana, you're struggling to stay afloat. Alafu yeye watu wakimwangalia amenawiri.
Ameng'ara nakwambia,
Watu wakikucheki, kila mmoja sema yule naye ameolewa, basi ndo sasa ni kama mwisho wake.
kumbe wakutafuna wewe.
Ndio, kumbe he's just sucking of nutrients.
You are the source of nutrients.
You're the one giving him the vitamins to keep going, to keep glowing.
We.
Wewe unazidi kudhoofika, yeye anazidi akinawiri.
Sasa on that note, nilionaga yule mdada wa South Africa. She's famous for advising women in marriage to bathe, quote in quote.
Dada yupi? Who's this?
Bathing means, sijui yaitwa Catholic, sijui Catholic.
Simjui.
The whole idea behind the bathing issue is hata mwanaume akufanye nini pale ndani, make sure you are always looking good, you have the best clothes on. Kwanza ile siku amekuja amekuletea viji mambo, yani anataka kukuudhi, you can argue, but make sure asubuhi ukiamka you are looking like ehe, yani huparari, umejipaka mafuta marashi, waimba, eh?
Mkomoe. Umejikomoa.
Umeweka bongo, bongo zako pale TV as you are making, you are putting on makeup, you're happy, you're looking good.
Una
That is the whole idea behind her content. Nikasema wajua nini? Ni ukweli, kwa sababu wewe mtu atakufanyia kitu pale, wanung'unika, huogi, ujipaki lipstiki, yani umeparara tu. Why? Eh?
Lakini nyie na Kaylin, ni Kaylin ni Kathleen?
Eh. Whoever.
Kathleen, tumwite Kathleen.
Ehe.
Do you know how hard it is to hide anything that is emotionally damaging?
True. True.
Siku ya kwanza sawa, ya pili sawa, but eventually you can only run for so long.
Ehe. Aha.
Mimi nakwambia, mtu ambaye yeye by default she's happy, huo mtu utamjua hata mwenyewe, hata yani unaamka tu, una mudi yako nzuri, unavaa nguo zako vizuri, unajipara, unaondoka, una raha.
Ehe. But sasa eh. Ehe. Naam.
Huyu mwingine ambaye wewe ushaikutana na mtu amejipodoa kweli, lakini afungue tu mdomo ameanza kulia.
Naam. Masaibu yamemkwama.
Ndio sasa nyote mnashangaa,
She doesn't look like her problems.
ndio wasema, na vile ni mrembo sijui nini, lakini akianza kukufungulia sasa, kukuambia jamani, huyu mwanamme anachepuka, jana sijui alinipiga, ananitukana kwa nyumba, sina raha.
Eh.
You who is umeamka asubuhi and everything in the house is good, like the energy is circulating good.
Yeah.
Alafu yule ambaye daily I'm trying to be on Caitlin's radar of hata kama sitaki watu wajue nina shida fulani, unapiga kilipstiki chako cha redi, unajiweka makope yako, unajifanya kila kitu.
Eh.
Wale watu wawili wakiwekwa pamoja, you will see right through the fakery.
Sasa unajua kweli kweli hapo sijakataa, lakini her whole idea, what I understood, ni the first step in choosing yourself.
I'm telling you the truth. Ni kumkomoa huyo mwanamme. Oh,
You change something about yourself.
Faiza, there are women who
First step. At least make your hair, my dear. You cannot be suffering every day.
listen. There are women who make their hair after every 2 weeks and they are still fucking miserable.
Lakini
Yani baada ya wiki mbili,
maybe she was talking to the raggedy bitches who before and after.
baada ya wiki mbili umeenda sijui umewekwa zile glue huku edge,
Edge nini wamelay edges.
amele edges na wigi,
She's looking good, but she's dying inside.
but she's like, kwanza hiyo sasa, me I think what the advice Caitlin was giving women is good advice, but it's very draining because if you're not happy,
Yeah. Yeah. If you're not in the mentally inside, you're not okay.
it guy,
It's very hard for you to pull yourself from kujitoa hapo kwenye hilo shimo. It is hard.
wow,
It is very hard.
'cause utapata kuna mtu yeye hata anavaa heels, clothes perfectly ironed, never a bad day in office with the hair, with the makeup, always looking tip top, but deep inside.
Aki open up utalia, utatoroka.
So ile makeup is like another way of hiding or masking the real pain behind what I'm going through.
Masking, yeah.
So unapatana na mtu ambaye yeye amefanya hivyo vitu vyote, lakini hata raha ya mtume hana. Na mwingine yeye yupo tu, nywele linatengezwa baada ya sijui ya miezi 3, but that person is so happy, lakini amejiachilia.
Haya.
Kwa sababu pia unajua kukiwa na overdose ya happiness, walai kujiachilia.
Eh. Very simple. Oh, ona ushafika mwanangu. Oh, ona ushafika. You don't have to do much.
When you're so happy,
You're like, ah, I am happy and I am loved the way I am.
I'm being loved correctly, yani tunajilia tu misosi yetu pale, tunashuta, tunapendana, maisha bamba, maisha landa, yani hapa sina tabu.
Why? Eh. Yeah. Eh? Maisha? Uh-huh.
So by the time you get to the end of the road, unagundua nimepiga kilo 20
Eh, itabidi unaanza kutafuta Ozempic.
on top of unaanza Ozempic, Mounjaro, sijui ndo sijui kina nani,
Mounjaro, sijui nani diet, umeona nyingine inaitagwa C9.
C9, Sinai, sijui sili, sijui, kwa sababu umepigwa, you're too happy, umepigwa overdose.
You are too happy.
Alafu sasa ndo hapo ile you're too happy, you're glowing, you Unafika mahali unajiangalia alafu unasema, yani hata nguo what happened to me?
Eh. What happened to me? The happiness happened. Haya sasa eh.
Sasa getting back there. So I feel hii kujiachilia ama kutojiachilia, it is just a mindset.
Yeah.
It's a mind frame. Because when you're cautious, like you're happy, kuna mtu anaweza kaa very happy, but still they look like that from Monday to Friday. Yani ana mwonekano, they are not masking anything and they are still happy and they are well put together.
Yeah. Yes.
Then there's someone who is still happy but ame yuko too far.
Mm-hmm.
Kama ni kutoka, anatoka hapa na jileso lake, hiyo dera yebo yebo, nyele hata can't remember the last time I made my hair, I don't do my nails, fuck, what's that, makeup, I don't remember the last time I did makeup, and that person is happy. Then there's also an unhappy coin. I do makeup daily, but I'm masking my pain.
Yeah.
After kuna hiyo, I'm very unhappy until I don't have the time or energy
Uh-huh.
to even
Try.
touch hair like this, makeup for where?
Haya.
What unajipaka makeup uso imeparara.
Na ujua kuna wengine pia wanapitia ma postpartum. Yani it's a lot of things that women go through. Lakini sasa my thing is, physical things aside, kujiachilia kwenye, let's go to the nitty, yes, kujiachilia.
Okay. Sasa let's go to the real issue, because with physical, remember Faiza, you can always hide it.
Yes. Kabisa.
Maybe utaenda gym, maybe utapiga Mounjaro, maybe utadungwa Ozempic na utaoneka pengine ndio ulikuwa kibongebonge hivi, mili yetu yafu unapunguka.
Utang'ara. Ehe. Aha.
So tutoke hapo kwa physical. What causes women kujiachilia?
Kujiachilia, mimi naona the number one issue is you feel like umefika. Everything is sorted out for you.
So huyo ni huyo the happy one.
The husband, yeah, the husband is taking care of everything.
That's the happy.
Financially, you're cool. Your kids are healthy. You don't have to worry about anything. You don't mind the cooking and the cleaning. That's what you wanted to do. Wewe uko sawa. Such that wewe mwenyewe kama mwanamke, even your dreams and goals, shoo, they die.
They die. They die on arrival.
Kabisa. Kwa sababu you're like, okay, what more could I want? I have everything yenye mwanamke is supposed to strive for, nishapata. Sasa wewe hujui, in 10 years your kids will move out, go to school, start their own lives. 10, 15, 20 years, you are alone. It's like you have to think, bado niko kwenye mahusiano, niko kwenye ndoa, lakini I'm still an individual kabisa.
Individual.
So you have to take charge of your own dreams, of your own life, separate from the role that you are playing in the marriage and with family. Mi naona that is the issue.
I feel like hiyo kujiachilia, it's more of you don't have a personal goal. You see, at first unapata wanawake wengi hata wako kwa ndoa, lakini mtu aliingia na anajitambua, anajijua, amejideti, yani amejisimamia.
Kweli.
Alafu inasonga, inafika kipindi that personal mental goal that you had for yourself inaenda tu ikididimia, ikididimia, ikididimia.
Self, yes. Kabisa.
So unapata especially women who are in marriage, mnaingiaga wewe unajisahau that above all I am still an individual before the kids, before the husband, before the in-laws, like I am me.
Bas.
So you put your life on hold because you know you're working or you're thinking as a unit. Men on the other hand, wanaume wanaga hicho kitu.
Kabisa.
Mwanamume atajua mimi ni Albert. Mwanamume anaingia anasema mimi ni Albert. Wewe ukiulizwa I am Mrs. Albert. Ushanielewa?
Ah, ushafeli hapo.
So yeye kama ni miradi yake, Albert anapiga miradi yake.
Eh. Eh.
The only thing that can stop a man is money.
Yep.
Let nobody lie to you. But if a man gets money, because you see, for us as women, our life stops so much.
Kabisa.
You get married, you have to take care of Albert. You have kids, 9 months. You sacrifice that, your body changes, You've carried a whole human being. Then mtoto anazaliwa, you're taking care of a person. The man is still going to work.
Like for the first 5 years una time.
Ndio. Nigga is still going to work. Yeye maisha yake yamesonga. Ona ngana sasa na mitumbo, sijui tumbo limeanguka huku, sijui titi liko kule, sijui yani
Kwanza in fact a lot of physical nini, yani wajiangalie hivi kabla akili yako ianze kufikiria mambo mengine, you want to get your
yes, my shape back. I want to get back to that vavavoom that I once had.
bounce back.
And then again another baby comes. And you're like, wow, nimepata tena ball ingine. Sasa nafanyaje?
We.
So wanaume wao, they already establish that I am me, my wife is her. Yes, we are a couple, but that does not mean my life stops just because I am married.
Ehe, that's the difference. And that is what wanawake wanafaa kufikiria.
Ndiyo.
Na pia hata akisema hivyo, when you're there in the house, you're taking care of him.
Yes.
He does not have to worry about food.
Mm.
Ati akifika ashapikiwa.
Mm, mm, mm.
His clothes are ironed every day. Everything is being taken. Yani kuna ile level of comfort yenye it enables him to perform at his optimum.
At his up, yeah, ako, he's top notch.
Sasa lakini yeye, he's not doing the same for you.
Mm.
Rarely ever. Yeye yuwaona as long as the food is provided, the shelter is there, watoto wamelipiwa school fees.
Mm. There's sex.
She does not, it doesn't look like she has dreams and like anaweza si ashapata kila kitu yenye alikuwa anafaa kunini kama mwanamke.
Mm. Mm.
So you having dreams and goals to him, hata for most men it does not register.
Mm-hmm.
You get?
Mm-hmm.
Sasa mwisho umekaa pale, 10 years have passed, you are looking at your bank account, vile ulivyoingia pale kwenye ndoa.
Mm-hmm.
The last money you had, kwanza hata hizo banki zilifunga, account ilishafungwa, huna hata chochote. Alafu sasa utaanzia wapi if anything happens?
Mm-hmm.
And mind you, remember, it's not even about kujiachilia. Remember that that man can die.
Mm.
That man can die. Wacha hata kuachwa na cheating on you. That man can die. What will you do?
Sasa hapo ndo maana you find kujikutakuta and to start again from scratch inakuwa ngumu sana kwa wanawake wengi.
Sana.
And I think that ndo maana inasemekana watu wakiambiwa hiyo watu usijiachilie, it means so many aspects. Financially, don't let yourself go financially.
Yeah.
Always have your own money.
Kabisa.
Have your own backbone. Understand that this is me. Unapata hata hii hatari ambayo pengine hata sisi at some point tulikuwa tushajiweka. Umejiweka kwa matatu, unasema, ah, mi hata nikipata mwanaume, as in he's ready to take care of me, yes, I'll quit my job,
I'll quit my job. Please don't. At least, hey.
I'll make everything as long as I'm comfortable.
Yeah.
However, you don't understand that you must not even, that was not the point I was making. Ile hali ya umetoka nyumbani direct ukaingia kwa nyumba ya mwanaume.
You've not lived alone for...
You've not lived alone. I don't know what it's like to live alone. I have no idea. I have zero recollection.
So you go from being dependent to another dependent.
Yes. So umetoka kule kwa wazazi, umeingia hapa kwa mwanaume.
But there huna life skills, huna street smart skills, whatever.
The day that that mat is pulled from under your feet, you're left in limbo.
Huna. Hey, by the way,
Like you're like, I don't get.
you can even get depressed.
Ndio. Because imagine my life was so good. There's nothing I was not achieving. Alafu all of a sudden, mtu anakuja anakwambia, surprise, you're on your own, bitch.
Sasa utafanyaje?
You're like, so how do people pay rent? How do people put food on the table? Because ulijiachilia. Wewe ukalala tu ukasema tu, mume wangu.
Na maisha alikuwa anasonga. I was following the script. We ujui inaendaga ikichange.
Ah, mume wangu ata mume wangu hivi, mume wangu hivi, nataka niende Dubai, mume wangu.
Mwangu.
Nataka sijui fanya nini, mume wangu. But ile there even a lifestyle. I think Women should put themselves on a lifestyle that they know I can afford this with or without that nigga.
Bas, with or without. Kabisa.
Mtu amekutoa kwenyu Majengo, ankupeleka Nyali.
Ehe.
Mtu amekutoa kwenyu sijui Posta, sijui wapi, amekupeleka maisha mengine ambayo wewe mwenyewe, even in your wildest dreams, you cannot afford that shit.
Kabisa.
You know there are couples out here, hata kufanyikeje, mtu mwanamke bado atasurvive.
Kweli.
Alafu kuna wengine umepelekwa Nyali, mwanamume akiamua mi nakuacha, nyumba hujui inalipwa vipi,
Hata hujui uanze wapi jamani. Na ni wengi huwa wafanyiwa hivyo. Kwanza kule Mombasa mwanangu.
hujui hizo stima watu wanalipa vipi, wanalipa vipi umeme, hujui maji yanalipiwa vipi.
Ah, my dad used to take care of everything. Ah, sasa itabidi urudi kwenu.
Yo
You become dependent on your parents again.
au
Hata biashara, life skills huna. Ile aside from labda ulipelekwa skuli. Ukafika kiji form 4, ukafika college.
ah, wewe.
Aside from that, huna yani hujakuwa exposed to the maisha ya kutafuta kazi, kupata kazi, kumaintain hiyo kazi na kujimaintain wewe mwenyewe separately. So that you know, haya ndo maisha nimekuwa nikiishi, I would like maybe a better lifestyle ama you know.
Haya, kwenda shule, kwenda shule unamalizia akili zote shule, akili zote zinaishiaga pale, kwa sababu ukitoka eti sijui sasa unaanza kufikiria nafanya biashara gani, nafanya biashara gani, hakuna kitu kina.
Watu hawafi.
Then unaweza ukafanya biashara hata kuuza barafu ama sijui ufungue M-Pesa ama, but it cannot match up to that lifestyle that that person gave you.
Kabisa.
Sasa unabaki umehangaika, unasema Mwajuma siku hizi kafilisika, walikuwa Nyali, tunasikia sasa amehama, amerudi Kisauni, mambo yani yamechemka.
Ah! Ah! Wa!
Ah, ah.
Itakuwa ngumu jamani.
Wewe sasa that is the kujiachilia, it is mental.
It is mental.
It's not even okay physical. That's the first thing we see, but
Yeah, that's a side effect of the mental nini neglect.
of the mental, yes, of I'm too happy, I've neglected my dreams, like nimefika mwisho, ama I'm too sad, I can't even think of anything to do. I've just given up on myself. I've given up on living. I've given up on anything that could actually propel me to the next level.
Yeah.
I've given up on my hobbies. Like probably one of the things that you liked to do was sit and watch TV. Like you are saying that's my hobby. Like mi nakaa napenda kuwatch TV.
Yeah. Yeah.
Unapata hata hiyo TV
Siku hizi hata una interest naye.
hauna hata time, hata si time interest. I love to bake. You're not baking. Napenda kupika. Hupiki. Kuna siku Anita Nderu, she was saying that ndo aanze kubake. Sijui kama siku hizi bado anabake, mi sijui.
Sijaona mimi kitu chochote.
Akasema that she was dating a guy and this she was all over this guy's ass like every time.
Clingy. Aha.
Sasa ti jamaa siku nyingine, I think that guy just didn't like her. Ati akamuuliza, lakini wewe unaga kitu cha kufanya? Like una hobby?
Una hobby.
Like every time you're just following me around, you're sniffing my ass, like seriously?
You're just here.
Alafu sasa ndo aka that is when she started baking as a hobby. Like, okay, let me find something to occupy my time as opposed to just being everywhere nikifuatilia fuatilia huyo mjamaa.
Yeah. What?
Sasa unaona, and men notice.
Yeah. Sasa lakini women expect at the end. Sasa ukisha kuja kufunguka akili, umepevuka ukaona you have been neglecting yourself.
Umepevuka.
Now you're mad at that man. He noticed, but he was supposed to tell me and help me. Sasa hapo ndo shida inaingilia. For you to want someone to help you be in charge of your own life. Wewe mwenyewe hata wewe fikiria. The minute umeshaanza ile bitterness ya ati oh, I did everything for him and he did not. That is how you know you have been neglecting yourself.
Alafu unajua, I think the worst thing is realizing I had so much potential, But I allowed this man to derail me. Me, that's how I felt in campus.
Eh. Eh.
And it was not that nigger's fault. It was my fault because I had so much potential.
Mhm. Yeah.
I would be in so many clubs. Probably I would have socialized. I would have, yani network yangu ingekuwa kubwa kama tu sikujiekeza hapo ati mimi sasa nilikuwa hivyo, yani nimefika mwisho.
Mm. What?
Sasa wakati huo mwisho uliisha, yule pambavu wa mtu akajiondoa.
Eh. Eh, akaendelea maisha yake. Eh.
Mimi sasa nikaachwa hapo. Sasa najiuliza, jamani, naanzia wapi?
Eh.
Yani so many opportunities wasted, lost.
Imagine.
There was so much for me that I would have done for myself, lakini
Mhm. Kabisa.
sikufanya.
Sasa siwaona now you're starting from scratch.
Ndiyo, sikufanya.
Aya.
Sasa umemaliza, unaanza kujiuliza, ehe,
Yaani ulifanya maisha yako, your whole life was about that past relationship.
about that person. Ngoja.
Kissing this nigga's ass.
Ngoja.
Yaani unamchokonoa mpaka unatoa mpaka matumbo yote.
Ndiyo, unatoa tumbo, unanyoa. Sasa akisema mimi sitaki tena na matumbo yangu, ndo sasa hapo unaanza kujiliza, hasira zinakupanda, unaanza kuangalia.
Eh. Eh.
Wewe mwangalie kama yule mke wa Jimal Rohosafi, Amira.
Yupi? Eh. Oh, wakati ule kulikuwa na
She was ragged. Oh my God.
Ah, siku hizi anajipaka mafuta mwenyewe.
Bro, rocking dresses up to here.
Si alikuwa the perfect wife. Unajua mtu amefata dini.
Right now, look at that babe.
Siku hizi anavaa majinsi. Now she's her true self. Okay? Now there she was playing a role.
It's like that nigga wasted her youth. But this babe reclaimed it as a uzeeni.
Kabisa. Quickly.
Kwa sababu Amira ni mtu, tuseme maybe she's in her late 30s or something.
Eh.
Sasa uzeeni ndo unavuta blanketi wenzako akiwa Ui, unavuta blanketi wenzako kumekucha, ndo unagundua,
Eh.
kumbe pia mimi nilikuwa nikae, I was supposed to look like this.
Eh. Sasa amepevuka.
Ndio.
Maybe hata alimpata kama bado she was very young.
Ay. No, alikuwa high school, walipatana high school.
Kai.
Ndio. Imagine wasting your youth on a nigga. Hey.
As a woman, even your early 20s is pushing it, okay?
You're wasting your youth.
You're wasting, not even like, ata you're wasting the exposure to life lessons.
Do you your youth, please.
Hey! Hey!
Youth capsule inaisha 35.
Ata alimpatana akiwa mtoto wako na watoto wangapi?
Akiwa high school. Sijui watatu, mi sijui watatu, sijui wawili.
Mi naweza kwanza kabla nijiinue nijirecollect mwanangu naweza piga nduru nyingine yani.
At times, like I sit here and I thank God that I never waste, like, hey, mi hata naona afadhali, yani afadhali kuolewa uzeeni.
Yes. That you
Ndio.
mimi I feel like, ngoja. I feel like aside from the biological aspect, maybe you wanted, like, if you it's riskier to have children when you're older. Lakini in terms of, ngoja, yeah, but sasa your fertility, sawa sawa, but that's after fertility treatments.
Who's saying that shit? People get kids, man. Even at 50. Janet Jackson got kids at 55, over 53.
Maybe you never know the details. Point is, fertility inaendanga ikidrop as you age. You can give birth to your first child at 35, 38, 40, 45, hata 45.
Even 40, even 45.
I'm just saying. Lakini in terms of for you to have a better experience in marriage, you need to be older.
You need to be older.
You need to be older, my friend. You need to be older.
Older with experience and with, because now at that point you all are looking for companionship from each other.
Eh, hakuna, the riffraff is out of the way.
It's not at it's not,
Like hizo superficial ati oh, she's young and she looks good, is bullshit.
it's bullshit. Right now there's more like we are here for like I'm here, I enjoy your company, you enjoy my company.
Yeah.
Yes, we are married, we are moving.
Straight to the point. Like, we are not ati beating about the bush.
Yes. Yes.
You get?
Wale ambao maybe wameolewa like maybe in their 20s or early 20s, man, I have a special sense of respect for such people because
Yeah. Because most of them, niliona watu walikuwa wanaulizwa wanawake, at like, you got married at 22, now you're 30, would you marry the same guy? They were all like, "No, fuck no.
they say no, fuck no.
Nimepata watoto and everything, but the way I think about life now, Totally, I would choose a totally different person.
It's totally different. Fuck.
You get? That is why there are more divorces in 30s, mid 30s to late 30s.
Mm-hmm.
Kwa sababu ya that realization that,
Mm-hmm. I married wrong.
I married wrong. Na si ati I can beat myself about it because I didn't know anyway. You get, I was too young.
Or because at that point, this person felt like, I cannot see my life without this person.
Hey, hiyo time, even the sense of self is bado haijakuwa fine-tuned.
Ukifika uwe mshangazi.
Well, you don't even know who you are.
Eh.
You know what people tell you who you are. Ama a woman is supposed to be. You're playing a role. You get? That's why, oh, I want to marry younger.
Mm.
For the guys, it's because they know.
Convenience. They can manipulate and it's convenient for them.
Yeah. It's because they know they huyu mwanamke amelelewa to fit their.
That description.
That is not even them. That like you think you have a wife at 25, she's 25, you have a wife? No. You that in 10 years you'll not be dealing with the same person. People change, especially women.
Sasa hiyo ndo shida kubwa, especially when you marry a woman who after some time levels up.
Oh, amebadilika, si yule mtu.
Ah,
Oh, yuko hivi na hivi, siku hizi ana kiburi. Ah, ah. Kiburi is confidence that you never saw. Na sasa wewe mwanaume utaiona ni kiburi kwa sababu you do not want someone who can think the same way or even better than you.
than you. That's the problem.
That is the issue. Kwa hivyo wewe jiachilie, jiachilie, lakini ipo siku utajiangalia hivi kwenye kioo useme, eh, eh,
That's the problem. Ujiulize, who the fuck is this? There's nothing as bad as unajiangalia afu unasema, I'm that bitch. Like I've always been that mimi. Yani I am who I think I am. Alafu one day you're looking at yourself and you're like,
Nah.
who am I?
God.
Like
No. No. Utajiangalia hivi.
wewe.
Hey, mpaka kioo kitapata cracks kwa sababu you're like, ah, ah, this cannot be me.
Wewe. Alafu ikifanyika hivyo unajichukia, unajidharau, yani huko tu unajiangalia unasema tu, ah,
It's a process. Square zero, mwanangu.
I'm done.
Can start anytime.
Yes, but that's the good thing though.
And unajua kuna watu, older women in their 50s, 60s now divorced or the husband died, and then sasa ndio they're sitting down, you're in your 60, unajigundua sasa juu umepata time.
With themselves unajigundua sasa.
You know that whole relationship, marriage, early marriage thing is a distraction from yourself, from who you're meant to be.
Eh.
Ni ngumu, by the way.
Hata saa zingine
You discover yourself better when you're not distracted. Uko na time.
ukinotice the women who flourished in their marriages were women who are not living in the same confinements as their husbands. Those women
Different, by the way.
mpaka sasa hivi wao wako kwenye ndoa, kwa sababu that time of mmekaa mnavurutana, sijui hakuna.
Kabisa. Kila siku mnaonana hapo, mnapishana pishana, eh?
Wao mwanamke atakwambia, oh, me by the my husband, as long as he alikuwa na provide and then he used to come and used to be there, blah blah blah, it was like for me it worked.
Alipata time and space to grow, separate from the man's presence.
Yes, exactly. Exactly.
That is, by the way, true.
So unajijua, you can establish who you are at a very
True. That is very true, by the way. So is the solution?
No, it's not. The solution to that thing of usijiachilie is simple. Take charge of your mental health.
Kabisa.
Then number two, usiwahi kusahau wewe ni nani. Like every day you're a new person.
Hey! Speak to yourself if you have to, loudly every single day.
Yes. Like usijikatishe tamaa, alafu don't be too happy or don't put your dreams in a man.
Yani kabisa.
Because vile tumesema, men don't remember history.
Kabisa.
Men remember today.
Ati, oh, I did all this for you.
Ay, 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 ay.
Hey, mliona mwenzenu pale mtandaoni jamani.
Don't ever tell a nigga that bullshit.
I did this for you.
Sorry.
Yeah, hata atambui hiyo.
Hata hakumbuki.
Kwanza it doesn't even register kwa akili yake kwa sababu you are That was a sacrifice kwa sababu it didn't come from him.
Actually, that was a sacrifice.
It doesn't matter.
It was not. It was like it was an obligation because you did it.
Yeah.
Thank you for saving your coins.
So thank you. So unataka wataka nini tena?
Wataka tulie ama unataka tupigishe matiti kwa ukuta?
Hey.
And you're just like, wow, if this is how you like today you're treating me like a stranger.
Imagine.
Yes.
Oh my God. Eh? Hey, utashangaa mwanangu, usijiachilie.
We, kaeni gado.
Usijiachilie nakwambia. And learn from other women also.
It's all about, it's in the mental muscle.
Haya. Haya. Habari ndo hiyo.
Yes, sawa.
Haya, tufuatilie kwenye mitandao usisahau. And what else?
And yeah, let's see you again. Let's link up again in the next episode. And bye.
Bye.